Bwana fresh fire moto, nipo balozi wa Granti, tupo kanda ziwa kanda ziwa.
Hii kanda ya Ziwa na hili jiji la Mwanza.
Target yetu nafikiri umeona target yetu kama mlivyoiona yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha wana Simba, tumekutana kwa wingi, na mimi kama leo kawaida yangu nilifika kwenye Dominika yangu, nafikiri ulielewa nilichokwambia kile miezi 7 nilikuwepo kama kawaida St.
Miaka 10 miezi
Joseph hapo Mtakatifu Joseph fresh, nimepiga masomo kama nilivyokuambieni.
Isaya Mathayo ile.
Isaya 7 ile ilikuwa Isaya 7, somo la kwanza Isaya 7 10 mpaka 14, tukapiga Warumi, afu tukamalizia Injili sterling moja ndio ilikuwa Mathayo, Mathayo 1:18 mpaka 25.
Mathayo.
Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi nikiwa kama balozi wa Granti. Target yetu, ombi letu kwa Mungu wetu muumba mbingu na nchi, kwa kweli ameitikia kilio chetu. Target yetu kanda ziwa tupate point 9 na magoli yasiyopungua 10. Hilo ndio target yetu na Mungu ametujalia point 9 na magoli yasiyopungua 10 kwa huku kanda ya ziwa, na hilo ndio target yetu kubwa sana wana Simba, na dua zetu kwa Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Hilo ndio tuliloliomba kakaangu.
Pasi milioni katika masomo ambayo yamesomwa leo, haijasomwa somo la Jenerali Phiri katika ibada ya leo. Pengine inaweza ikawa ni sababu yeye kutokuingia kamba.
Hapana, hapana, Moses Phiri, unajua kama anavyoambiaga watu mpira unaendaga na bahati. Nafikiri leo mliona Kibu Dennis alikuwa hana bahati ya kufunga funga, leo ametupia. Sakho siku mbili tatu hizi alikuwa hajawa kwenye fomu, leo nafikiri umeona, na ndo kawa mchezaji ambaye leo kanifurahisha mimi sana sana, nimeenjoy. Ni Asmani Sakho Pape, Republic of Senegal. Tumemwona Propela Machine jinsi alivyokuwa anacheza, jinsi alivyokuwa ananyimburika. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba, ndo kama unavyotuona namna hii kakaangu hapa leo. Tumeenjoy, tumefurahi. Kwa Moses Phiri kama Moses Phiri, yeye ni mzee wa saluti. Kwa hiyo hii kanda ya ziwa niliongea naye akaniambia hawezi kukosa goli 5. Kwa hiyo sina shaka aina yote, najua bado kuna mechi mbili. Tutakwenda Kagera kucheza na Kagera pale Kaitaba, afu tunarudi tena hapa. Na imani lazima atapata magoli ya kutosha kakangu kanda ya ziwa.
Tano ulizozizungumzia za Jenerali zimetimia hapa kabla yeye kuingia kambani. Kipi ambacho uliona leo Simba imeimarika zaidi kiasi kwamba wamepata idadi kubwa ya mabao?
Timu kwa kifupi leo imecheza katika nidhamu, katika discipline tosha. Wachezaji wote leo kila mtu unaona kabisa wamekuja katika malengo fulani. Hata ukiangalia pale katika wageni wa heshima, ukiangalia alivyotulia Ahmed Ally Nicolaizer, ukimwangalia Master Plan Try Again jinsi alivyotulia. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba yote na wachezaji wenyewe wameenjoy. Leo ball ilikuwa inatembea, uwanja nao ulikuwa ni rafiki. Kwa hiyo vyote vikiwa rafiki basi rafiki ni rafiki. Kwa hiyo ndio hicho tulichoenjoy wana Simba, tumefarijika kakangu kama ulivyoona.
Goli la nani limekufurahisha sana? Boko kafunga, Chama kafunga, Sakho pamoja na Kibu Dennis.
Goli lililonifurahisha sana sana mimi la Clatous Chama Mamba Lusaka, kapiga goli kwanza, yani kafinya, yani alivyofinya, yani Chama bwana yule.
Namna alivyofinya mtu kakuingia moyoni hiyo kaka pasi.
Nimefuatilia sana World Cup, nimeangalia sana World Cup, nimeangalia wachezaji wote wa World Cup. Hakuna mchezaji ambaye ana uwezo kama Clatous Chama. Wachezaji wote nimeangalia timu zote, hayupo, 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 hayupo kabisa.
Hayupo.
Chama kwanza, Chama akikaa tuna mpira ni burudani tosha, una enjoy, una fly.
Ila tu kukaa na mpira.
Chama ana kikaa tuna mpira, ukimwona tu mikimbio yake, stress zote zile kama ulikuwa nazo ni zote zinapotea. Yani Chama bwana ni basi tu, kama kuna uwezekano tungempa tu uraia Chama. Kwa kweli sisi wengine anatupa burudani, tuna enjoy, tuna furahi. Na sisi wengine kama unavyotuona hatuna kilevi chochote tunachotumia, yani sana sana kushiriki soka na kushiriki ibada basi.
Zaidi soka.
Hatuna kilevi cha aina chochote ndani ya mwili wetu. Kwa hiyo Chama yule kwa kweli anatupa sisi burudani, wengine tunafurahi kama hivi. Wengine tunapenda kusafiri hivi kama ninavyokuambia ni balozi wa Grant na kwenda kule hadi kule. Hii yote ni starehe ya Clatous Chama jinsi anayetuburudisha sisi wengine. Mioyo yetu inakuwa burudani, moyo imetulia, yani hatuna pressure yoyote.
Unamwagilia moyo kwa namna moja au nyingine.
Kama kawaida, moyo mweupe kama tishu kakaangu, kama kibuyu vile akina mbegu. Tuna enjoy, tunafurahi tu kakaangu.
Kuna mmoja alisikika ofisa habari wa klabu ya Geita Gold akidai kwamba Chama ana chenga ya aina moja. Wewe unamwambia nini baada ya Chama kuwapiga hiyo chenga ya aina moja na kuscore goli?
Ndio manake sikaiona mwenyewe kapigwa kipa wake chenga ina moja, Chama katingisha nyavu. Anamjua yule msemaji wa Geita, anamjua Chama ni mchezaji wa aina gani. Yaani yule Chama mmoja Geita kwa timu nzima na mpaka benchi lao la ufundi hawana thamani ya Clatous Chama.
Basi milioni
Hawana thamani ya Clatous Chama. Benchi lao la ufundi pamoja na wachezaji wao. Clatous Chama ndio mchezaji ambaye kwa Tanzania hii hakuna mchezaji mwenye namba kama ile pale namba 10 kama Clatous Chama. Na watu wote mbona wanalijua ila halina ubishi. Chama yule pale kaka, acha, unaweza kutoka ukala wali mkavu, ugali mkavu, imradi ukiwa na picha ya Chama wewe burudani tosha tu kakaangu.
mboga picha ya chai.
Picha ya Chama, ukiweka tu picha ya Chama wewe burudani tunakula tu hata kama wali mkavu kakaangu. Yule hatari Chama, hatari. Niliwaambia wana Simba wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Slogan yangu nafikiri niliongea na watu walielewa, kwa wale ambao wanaelewa kwa jinsi tunavyomweka Mungu wetu mbele. Niliwaambia kabisa wacha liwake, wacha liwake, wacha liwake, tuone pasipokauka kakaangu. Tumeanza shughuli.
John Raphael Bocco
Adebayo, Adebayo.
ana idadi ndogo sana ya mechi alizocheza, lakini tunaona namna anavyoscore. Unaweza ukazungumziaje? Ni kwamba anazeeka na utamu wake?
John Bocco Adebayo ni kapteni wa kudumu, ni kapteni ambaye aliyotulia uchezaji wake nafikiri mwenyewe unamuona jinsi alivyotulia. John Bocco Adebayo ni mchezaji mmoja mzuri sana na ndio maana tumepewa kapteni. Ametulia na mambo mengi kivile John Bocco. Nimemwacha hapa anawahi kwenda kuangalia final France pamoja na Argentina.
Argentina
John Bocco anawahi kaka.
anawahi kuangalia mechi
Anawahi kuangalia. Ndio maana yake, ndio maana yake. Shughuli tayari tushamaliza. Nafikiri usiku wa leo wenzetu watatangulia au kesho watatangulia kwenda Kagera, sisi tutafuata nyuma yao. Ilipo Simba na sisi tupo na kwenda Kagera kanda ziwa, wapo wakinaamini kule nafikiri wanatusubiri tu, wakinaamini wazee wenye Kagera yao. Tunakuja huko afu tunarudi tena zetu hapa Mwanza kama kawaida. Wapo kina Eric Hamisi nao Mwanza tuko nao kama kawaida, pasi na shaka na yote kakaangu.
Bana, leo zimepigwa pasi milioni ngapi?
Pasi hazikuwa nyingi kivile leo, pasi zilikuwa milioni 40 tu kakaangu.
Milioni 40.
Milioni 40 sio nyingi.
Zilitosha kuinunua Geita Gold.
Ndio maana yake hakuna dhahabu wala ni dhahabu hii kanjanja. Sio yenyewe ile ambayo sisi tulitegemea. Dhahabu hii tu. Dhahabu hii hamna lolote tu, maneno tu yule msemaji hana lolote. Sisi ndo Simba kaka.
Ameroa.
Hana lolote. Ukisikia Simba nyatiwi na Simba sukuku ndio hivi, yule mdomo umemponza. Hawa dozi wamevamia sio yao. Hii dozi sio yao. Yupo mlengwa ambaye anatakiwa apate hii dozi. Sema ule mdomo ndo haya yaliyomkuta. Maneno mengi hana lolote. Sisi ndo Simba blaza, tunajiamini. Ukisikia kichwa cha nyoka kibebi mzigo ndo staili kama hii hapa. Na nyoka bebi kwenye tenga kakaangu.
Kagera unawapa salamu gani huko?
Wale wajipange Kagera, mpira utakuwa mzuri, mpira utakuwa mgumu, lakini target yetu sisi ni kwenda kupata
Alama 3
alama 3. Kwa hiyo hapa tumebakisha alama 6 tena. 3 tayari. Target yetu kanda ziwa tupate point 9 na magoli zaidi ya 10 au kwenye 10 hivi, tupite kwenye magoli 9. Kwa hiyo tunachoambia Kagera tunakuja kwa wana Simba Kagera, timu inakuja, timu yenu ipokeeni kwa kadiri mnavyojua wenyewe wenyewe. Sisi tunachotaka huko ni pointi 9 tu. Tunataka tutoke huko Kagera Krismasi tuje hapa Mwanza kakangu.
dhidi ya KMC.
Kama kawaida tuje hapa, maana huko tunajua tutakuja kupiga pira staili gani. Hapa tumepiga pira sato, pasi Zuchu kakangu.
Bila sato.
Pasi Zuchu.
Wache neno la mwisho kwa wana Simba. Unapata neno gani?
Nachoambia tu wana Simba wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Dua kila kitu, Mungu ndo kila kitu. Tumweke sana Mungu mbele, Mungu ndo anayejua kila kitu. Binadamu hana lolote mbele ya Mungu wetu sisi tunayemwabudu. Tumweke Mungu mbele, lolote linawezekana. Hao waliopigwa 5 hizi ndogo wako watapigwa mpaka 10, 15. Mimi na imani tukimweka Mungu mbele.
Aliyeloa nani leo? Emedi au
Hawa wanajua kama kawaida niliwaambia, wacha liwake, wacha liwake, wacha liwake, tuone pasipokauka hapo. Shughuli ishaisha. Mshamba elewe, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakaangu.